Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo na karibu msikilizaji, mimi ni Caro Robi.
Natumai huna neno msikilizaji hapo ulipo, nami ni Leonard Mubali.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi afutiwa mashtaka ya ugaidi na badala yake kushtakiwa kuwa na silaha bila leseni, madai yaliyolaaniwa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu.
Hili sheria lina adhabu kali kwa wale ambao wanashtakiwa kwa matendo ya kigaidi. Kwa mfano, ukiangalia kipengele cha 4, mtu yeyote ambaye tunaweza sema ya kwamba amefanya tendo la kigaidi, hiyo sheria linampatia kifungo cha takriban au zaidi ya miaka 30.
Mashirika ya kutoa misaada yanasema mashambulizi ya angani na ardhini ya jeshi la Israel yameongezeka katika eneo la Deir al-Balah, Gaza ya kati.
Irani kurejea katika meza ya mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel kutekelezwa dhidi yake mwezi uliopita.
Na siku moja baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 kusaini azimio la kanuni huko Doha kumaliza mapigano mashariki mwa DRC, raia wana maoni tofauti kuhusu makubaliano hayo.
Tunajisikia vizuri kusikia ya kwamba mazungumzo ya M23 na Kinshasa inaendelea vizuri. Tunaamini ya kwamba itatuletea amani.
Hiyo mikataba yao haina maana, ijapo matokeo yao haitatuletea amani. Tunataka tu amani na mabadiliko.
Viwanjani, Arsenal wazidi kujiimarisha na matumaini ya kupata saini ya Victor Gyökeres.
Timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini haina washambuliaji ambao wanaweza kuamua matokeo.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari nami Sarafina Robi. Wakazi wa Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza wanasema moto uliozuka kufuatia mashambulizi ya Israeli umeharibu nyumba na misikiti na kuua watu kadhaa katika shughuli za kijeshi za hivi karibuni katika eneo hilo. Mashirika ya kutoa misaada yanasema athari za mashambulizi ama za shambulizi hilo hazielezeki. Hakukuwa na maoni ya moja kwa moja kutoka kwa jeshi ambalo lilitoa agizo la wakazi hao kuhama siku ya Jumapili. Operesheni hiyo inajiri siku moja baada ya Israel kutoa tahadhari ya kuhama kusababisha mamia ya familia kukimbia makazi yao. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloangazia masuala ya kibinadamu limeonya kwamba kuhama kwa kulazimishwa ni pigo baya katika juhudi zao za kuhakikisha watu wanasalia hai. Umoja wa Mataifa unasema wafanyakazi wake watasalia kulinda miundombinu muhimu ikiwa ni pamoja na kiwanda cha kusafisha maji yenye chumvi. Waziri wa ulinzi wa Uingereza amesema kwamba kwa sasa kuna nafasi kubwa zaidi ya kuishinikiza Urusi kujadili mkataba wa amani na Ukraine. John Healey alikuwa akihutubia mkutano wa kundi la ulinzi la Ukraine jijini London pamoja na wanasiasa wengine wakuu kutoka nchi zinazounga mkono msimamo wa Ukraine. Ametoa wito wa siku 50 ili kuipatia Ukraine vifaa zaidi vya kijeshi. Hili litaandamana na makataa ya Rais Donald Trump ya siku 50 kwa Urusi kukubaliana na makubaliano ya amani au ikabiliwe na vikwazo vikali zaidi vya kiuchumi. Mwanaharakati mashuhuri nchini Kenya Boniface Mwangi ameshtakiwa kwa shtaka la kuwa na silaha zinazohusishwa na maandamano ya mwezi uliopita ambapo watu wasiopungua 19 waliuawa. Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai yani DCI nchini Kenya imetupilia mbali mashtaka yanayohusiana na ugaidi yaliyofunguliwa dhidi yake. Hamida Abubakar na maelezo zaidi.
Amepinga shtaka hilo na ameachiliwa kwa dhamana. Kukamatwa kwake kumelaaniwa vikali, hasa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yaliyokosoa kuwa alikamatwa kama lengo la kukandamiza sauti za upinzani. Tuhuma hizo zinazohusishwa na maandamano yaliyofanyika tarehe 25 mwezi wa Juni, kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya. Watu 19 walifariki wakati waandamanaji walipopambana na polisi. Mamia pia walijeruhiwa na mali na biashara kuharibiwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen ameelezea maandamano hayo kama ugaidi uliojificha na jaribio lisilo la kikatiba la kuiangusha serikali. Tangu Juni mwaka jana, zaidi ya watu 100 wameuawa katika wimbi la maandamano ya kupinga serikali, huku polisi wakitumiwa kutumia nguvu kupitia kiasi kuzima maandamano.
Na mawakili wa serikali ya Trump na chuo kikuu cha Harvard watakabiliana kwenye mahakama mjini Boston leo hii kuhusu kukatizwa kufadhili wa mabilioni ya fedha za serikali ya Marekani. Ikulu ya White House imezuia zaidi ya dola bilioni 2 za serikali ikitaka mabadiliko ya uajiri wa chuo cha Harvard, usajili na mafunzo ili kukabiliana na chuki dhidi ya Wayahudi na kusitisha DEI, programu ya utofauti, usawa na ushirikishwaji. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Chuo kikuu cha Harvard kiliwasilisha kesi mahakamani kupinga hatua hiyo. Serikali ya Trump vilevile imechukua hatua kuzuia chuo hicho kuweza kupata mfumo wa viza unaohusu mfumo wa viza za wanafunzi wa kigeni. Uamuzi wowote katika kesi hiyo unaweza kukatiwa rufaa na kuelekea kwenye mahakama ya juu ya Marekani. Chuo kikuu hicho kinasema kuwa utawala wa Trump umeshindwa kufuata sheria kuhusu kusimamisha ufadhili wa ushirikisho na kwamba hatua zake ni za kuadhibu na hazina uhusiano wowote na maswala wanayotaka kushughulikia.
Na shirika la habari la kitaifa la Syria limesema mamia ya Wabudin wamehamishwa kutoka mji wa Druze wa Swaida wakati huu ambapo mapigano yamesitishwa. Wanasemekana kuelekea kwenye vituo vya mapokezi katika jimbo jirani la Daraa na mji mkuu Damascus. Mapigano kati ya wapiganaji wa Druze na Budin yalianza katika jimbo la kusini karibu siku 10 zilizopita. Zaidi ya watu 100 waliuawa kabla ya kusitishwa kwa mapigano siku ya Jumamosi. Makundi ya Druze yanadai kuwa vikosi vya serikali ya Syria viliungana na Budin na kutekeleza mauaji na madhila mengine ya unyanyasaji. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Sarafina Robi. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia redio wa shirika nchini Tanzania. Tusikilize kupitia Abud FM, Radio Kwizera Ngara na Loliondo FM. Ukiwa nchini Kenya ni Nyota FM, Mast FM na Gaf Radio. Huko Uganda tunasikika kupitia Radio Paidha, Radio Kitara na Voice of Karamoja, na DRC ni Muungano Radio Ben. Yako pia kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Jioni hii upo nami Leonard Mubali nikiwa studio zetu za Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa pale Nairobi. Ehe, ni ajali hali yako huko?
Hali yangu nzuri kabisa, hofu na mashaka kwako wewe ulo mbali nami.
Naam. Mie mzima kabisa, twende kazi.
Sadakta. Na natumai msikilizaji pia wewe hapo ulipo hali yako shwari kabisa. Tuanze matangazo haya ya Dira ya Dunia kwa kuangazia mwanaharakati mashuhuri wa Kenya Boniface Mwangi leo alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuwa na silaha bila kuwa na leseni ya kumiliki silaha. Haya yanakuja baada ya awali polisi kusema atashtakiwa kwa kuwezesha vitendo vya kigaidi wakati wa maandamano ya kuipinga serikali mwezi uliopita, mashtaka ambayo yamefutiliwa mbali. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Akisa Wandera ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu kesi hiyo ya Mwangi ili kupata maelezo zaidi.
Mwanaharakati Boniface Mwangi kwa sasa anakabiliwa na shtaka la kumiliki risasi bila kuwa na cheti halali ambayo ingemruhusu kumiliki silaha hiyo, na polisi wanasema alipatikana na risasi walipofanya msako nyumbani kwake na pia afisini mwake Jumamosi. Na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI nchini Kenya imesema kuwa imetupilia mbali mashtaka ya hapo awali ambayo walisema kuwa wanamshtaki na kuhusiana na ugaidi. So kwa sasa Boniface hajashtakiwa kwa mashtaka ya ugaidi ama kuhusiana na ugaidi. Ni mashtaka ambayo yalisemwa kotini hivi leo yalikuwa ya kumiliki risasi bila kuwa na cheti, na polisi wanasema kuwa walimpata na risasi hiyo na pia vitoa machozi afisini kwake pale ambapo alifanya msako.
Je, waendesha mashtaka wametoa sababu za kubadilisha hayo mashtaka dhidi yake kutoka ugaidi na kwamba sasa anamiliki silaha kinyume na sheria, au wametoa hoja zaidi kwa nini hata wanamshtaki?
Hawajasema sababu zao za kufutilia mbali mashtaka ambayo walikuwa wamesema hapo awali ambayo yanahusiana na ugaidi, lakini kumekuwa na ukosoaji kutoka kwa Wakenya kwa mashtaka ambayo wanaharakati na pia wale ambao walihusiana na maandamano ya wiki zilizopita kupatiwa mashtaka ya ugaidi. Na polisi wanasema kuwa mashtaka ambayo wamemshtaki Mwangi na wengine ambao walifikishwa kotini ni kutokana na ushahidi ambao wamepata kufikia sasa.
Mwangi mwenyewe amezungumzia mashtaka yanayomkabili au mawakili wake kama kupata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari?
Amekanusha tuhuma hizo ambazo zimesema kuwa yeye ni gaidi, na amesema kuwa hajajihusisha vyovyote na kesi za ugaidi hapa nchini. Na pia kupitia wakili wake alisema kuwa serikali inafanya hivi ili kumtisha kutokana na nafasi yake kama mwanaharakati na mkosoaji mkuu wa serikali. Na wanasema kuwa wameikosoa serikali wakisema kuwa wanajaribu kufanya hivi ili kumnyamazisha au awache kukosoa serikali. Wanaharakati wengi na pia Boniface mwenyewe anasema kuwa serikali inafanya hivi ili kumnyamazisha na pia kumfanya awache shughuli zake za wanaharakati.
Ameachiliwa au bado anashikiliwa?
Boniface kwa sasa ameachiliwa, yuko huru na aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.
Akisa, kukamatwa na kushtakiwa kwake kumepokelewaje na Wakenya, mashirika ya kutetea haki za binadamu? Naelewa kwamba hiki si kisa pekee ambacho wanaharakati ama wale wanaokosoa serikali katika siku za hivi karibuni wamekamatwa na kukabiliwa na mashtaka mazito ya ugaidi ama mambo ya vitendo vya ugaidi. Haya yote yanapokelewaje na Wakenya kwa jumla?
Wakenya wengi hasa wanaharakati wa makundi ya kutetea haki za binadamu wamekosoa vikali hatua hiyo na wameikosoa serikali na idara ya polisi wakisema kuwa serikali inatumia sheria za usalama kama hizi za kupambana na ugaidi kama silaha ya kisiasa dhidi ya wakosoaji wake na wanaharakati wengi. Na wafuasi wa Mwangi wengi walikwenda kotini leo na waliimba wimbo wa kitaifa wakisema kuwa wataendelea na mapigano hayo, wakisema kuwa hawataiwacha serikali kuendelea kuwanyamazisha. Kumekuwa na watu wengi ambao walihusiana na maandamano haya ya wiki zilizopita ambao wamefikishwa kotini kufikia sasa, wanakabiliwa na mashtaka kama ya ugaidi. Wanaharakati wanasema kuwa serikali inatumia sheria hizi za usalama ili kukabiliana wakosoaji wake, hasa wanaharakati na makundi ya kutetea haki za binadamu.
Naam, ni Akisa Wandera kama alivyozungumza na mwenzangu Caro Robi. Tukisalia na ripoti hiyo, ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP nchini Kenya ametetea uamuzi tata wa kuwafungulia mashtaka baadhi ya waandamanaji wa upinzani chini ya sheria ya kuzuia ugaidi, akisisitiza kuwa mashtaka hayo yamejikita kisheria na kwa kuzingatia maslahi ya usalama wa taifa na si kwa ajili ya kulipiza kisasi cha kisiasa. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ilijibu ukosoaji unaoongezeka kuhusu matumizi ya sheria za kupambana na ugaidi kufuatia maandamano ya kitaifa ya Juni 25 na Julai 7 ambapo majengo kadhaa ya serikali yakiwemo mahakama na vituo vya polisi viliharibiwa na kuchomwa moto. Muungano wa zaidi ya mashirika 20 ya kutetea haki za binadamu na ya kisheria yaliyo chini ya kundi la Police Reform Working Groups PRWG ulilaani kile walichokiita utumiaji wa sheria za ugaidi kama silaha na serikali dhidi ya waandamanaji. Ili kufahamu kwa kina ni kwa nini serikali ya Kenya Kwanza iliamua kumfungulia mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji mwanaharakati huyo, awali Beldeen Waliaula amezungumza na wakili Suleiman Bashir na kwanza amemuuliza kwa mujibu wa katiba ya Kenya, gaidi ni nani na makosa gani husababisha mtu kufunguliwa mashtaka ya kigaidi?
Kwanza kabisa ukiangalia gaidi ni neno ambayo imetafsiriwa katika sheria ya Kenya, haswa katika sheria ambayo tunaiita Prevention of Terrorism Act, ambaye anayemtishia mwingine, yule ambaye anamdhulumu mwingine, yule ambaye anatumia silaha ya kihatari, kwa mfano bunduki au risasi kwa mwingine, yule anayetumia hata vilipuzi kwa mwingine. Haya yote yametafsiriwa kama mfano wa ugaidi katika nchi ya Kenya, na pia hiyo sheria inatafsiri tendo la ugaidi kama Tendo ambalo linaweza sababisha kitu ambayo tunaita kutishia amani ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo kwa upana, makosa yote ambayo yanaweza fanyika katika nchi ya Kenya kwa njia moja au nyingine, tunaweza kusema chini ya hiyo sheria, haswa kipengele chake cha pili cha Prevention of Terrorism Act linaweza kutafsiriwa kama tendo la kigaidi au mfano wa ugaidi.
Mbona serikali imeamua kutumia njia hii ya mashtaka ya kigaidi na adhabu yake ni ipi kisheria iwapo mtu atapatikana na kosa hilo?
Sababu ambayo serikali nafikiri imeanza kutumia sheria hii imekuwa ikiangalia jinsi ambayo nchi ya Kenya wagaidi huwa wanakuwa handled. Kwa mfano, huwa wana koti spesheli ambayo ni tofauti na mahakama zingine au koti zingine. Kwa mfano, hapa Nairobi kuna mahakama moja spesheli ambayo tunaita Kahawa Law Court. Jambo la pili ni hili sheria lina adhabu kali kwa wale ambao wanashtakiwa kwa matendo ya kigaidi. Kwa mfano, ukiangalia kipengele cha 4, mtu yeyote ambaye tunaweza sema ya kwamba amefanya au anatishiwa kufanya tendo la kigaidi, hiyo sheria linampatia kifungo cha takriban au zaidi ya miaka 30. Ukiangalia hilo kipengele haipatii huyo mtu ama mtu ambaye atakuwa anapelekwa kwenye hilo koti, kwa mfano kwa mashtaka kama hayo, kupewa kwa mfano faini iwapo atapatikana na hili hatia. Muhimu ni nieleze ya kwamba katika katiba ya Kenya, Wakenya wanapopelekwa kwenye hizi mahakama, lazima mahakama iweze kuwasikiza, lazima mahakama iweze kuchunguza na kuona iwapo kuna evidence au ushahidi wa kutosha ambayo tunaweza sema ya kwamba huyu mtu kweli ni mgaidi, na hilo ni kibarua kwa upande wa serikali kuhakikishia hilo koti ya kwamba ina evidence ya kutosha ya kuangazia au kuonyesha ya kwamba huyo mtu amefanya makosa kama yale ya kigaidi. Kwa hivyo sababu ambayo kwa sasa tunaweza sema ya kwamba serikali imeanza kuendea kwa njia hii ni kwa kuwa imeona ya kwamba punishment ya tendo la gaidi inazidi yale makosa mengine katika sheria za Kenya, na ili wale ambao wanapelekwa kwenye hili mahakama waadhibiwe vikali au hata waogope, ni kama onyo kwao ya kwamba mkifanya tendo lolote tutaweza kuwashtaki na mambo ya kigaidi, wapeleke kotini, na hata kama mtakuwa mnatoka na kitu ambayo tunaita cash bail, ili uweze kupata ile freedom yako tena, itakuwa ni pesa ambayo itakuwa ni juu kidogo kushinda makosa mengine.
Mashtaka ya kigaidi kama wanayotuhumiwa waandamanaji yanaweza kuthibitishwa mahakamani na serikali, na ni vigezo vipi vitatumika?
Ukiangazia hii sheria ambayo nilitaja tunayoita Prevention of Terrorism Act ya Kenya, ile ya mwaka 2012, haswa kipengele cha pili linapotafsiri tendo la kigaidi ni lipi. In fact, hiyo kipengele cha pili limeondoa waandamanaji. Imesema ya kwamba iwapo kuna Mkenya yeyote ambaye atakuwa anaandamana, ambaye atakuwa anasababisha, kwa mfano tuseme kumekuwa na uharibifu wa mali na ukashikwa na ukapelekwa kwenye koti, iwapo koti itahakikisha kwamba hawa walikuwa waandamanaji, sheria hiyo haswa kipengele cha pili linaondoa waandamanaji kutoka kikundi cha wale ambao tunaweza waita wagaidi. Kwa hivyo katika sheria ya Kenya waandamanaji si wagaidi.
Kwa maoni yako kama wakili, unadhani shtaka la kigaidi linatumika vibaya katika muktadha huu?
Haswa ni ukweli hususan ya kwamba hili shtaka la kigaidi linatumika vibaya sana na serikali ya Kenya kwa sababu waandamanaji si kufanya tendo la kigaidi, na inakuonyesha kwamba ni serikali ambayo imeamua kuadhibu vikali wale waandamanaji. Inakuonyesha kwamba ni serikali ambayo imejitolea kuwakataza Wakenya haki yao chini ya katiba ya nchi ya Kenya, ile haki ya kuandamana kama katiba inavyokubali, na inaonyesha kwamba ni utumishi mbaya wa mamlaka, na inakuonyesha pia kwamba au inakuashiria kwamba ni mahakama zetu za Kenya ambayo iko independent inayosaidia Wakenya kujinusurisha kutoka serikali ambayo inajaribu kuwakandamiza chini ya sheria kama za Prevention of Terrorism Act ambayo imepitishwa na bunge la nchi la Kenya.
Ni mwanasheria Suleiman Bashir kama alivyozungumza na mwenzangu Beldeen Waliaula. Mashirika ya kutoa misaada yanasema kuwa mashambulizi ya angani na ya ardhini yanayofanywa na jeshi la Israel yameongezeka katika eneo la Deir al-Balah, Gaza ya kati. Raia wa eneo hilo wanasemekana kutojua pakwenda kufuatia operesheni hiyo iliyoanza mapema asubuhi. Israel ilikuwa imeagiza watu kuhama eneo hilo. Mamia ya familia zililazimika kuyakimbia makazi yao. Umoja wa Mataifa nao umeonya kuwa kuwaondoa watu makwao ni pigo kubwa kwa juhudi za kujaribu kuyanusuru maisha ya raia wa Palestina wa Gaza. Sarafina Robi na taarifa zaidi.
Mamia familia zimekuwa Kwa zikiondoka kutoka mji wa Deir al-Balah, huku mashambulizi kadhaa ya angani ya Israeli yakiripotiwa. Ila Umoja wa Mataifa unasema wafanyakazi wake watasalia ili kulinda miundombinu muhimu, ikiwa ni pamoja na kiwanda cha kusafisha maji yenye chumvi. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema makumi ya Wapalestina waliouawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya Israel walipokuwa wakisubiri malori ya msaada ya Umoja wa Mataifa kaskazini mwa Gaza siku ya Jumapili walikuwa wakijaribu kujilisha pamoja na familia zao ambazo walisema zipo kwenye athari ya kutokuwa na chakula.
We postponed or
Huwa tunaahirisha au kusitisha shughuli zetu inapokuwa ni masuala ya afya ya akili na uwezo wa kuangazia msongo wa mawazo ambao unahitajika sana, haswa kwa watoto walio kwenye ukanda wa Gaza.
children in Gaza Strip.
Vifaru vya kivita vya Israel vimesogea kuelekea kwenye mji wa Deir el-Balah katikati mwa Gaza kwa mara ya kwanza, huku madaktari wa eneo hilo wakiripoti kuwa watu wengi katika eneo hilo wameuawa kufuatia mashambulizi yanayoendelea. Video zinaonyesha mashambulizi ya angani ya Israel kwenye mji wa Deir el-Balah, huku vifaru vya kivita vikiripotiwa kuwa kwenye viunga vya mji huo katikati mwa Gaza. Jeshi la Israel awali limekosa kufanya mashambulizi katika eneo hilo ambapo inasemekana na kuaminika kuwa mateka wengine waliosalia wanaweza kuwa wakizuiwa na Hamas. Wanahabari wa eneo hilo wameambia BBC kuwa vifaru vya kivita vya Israel na magari ya kivita yalipelekwa kwenye mji huo kutoka kwenye kituo cha ukaguzi cha Kissufim chini ya ulinzi mkali wa silaha na ulinzi wa angani. Makumi ya makombora yanaripotiwa kushambulia maeneo jirani ya Abu al-Jin na Hikr al-Jami, huku vikosi vya ardhini vikiingia maeneo ya ndani. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha miali ya milipuko na sauti za milio ya risasi, huku vikosi vya Israeli vikisogea zaidi. Maelfu ya wakazi walikimbia mji huo usiku wa kuamkia leo kuelekea eneo la pwani la Almawasi karibu na Khan Yunis ambalo limesalia kama mojawapo ya maeneo ya wakimbizi kusini mwa Gaza. BBC imeuliza Israel kutoa kauli kuhusiana na hili. Hadi sasa hakuja kuwa na kauli ya moja kwa moja kutoka kwa jeshi kuhusu shughuli hizo, siku moja baada ya kutoa tahadhari ya kuondolewa kwa makumi na maelfu ya wakazi. Umoja wa Mataifa na wakala wa msaada vinasema amri za jeshi mjini Deir al-Balah zinaathiri mipango madhubuti ya kutoa misaada ya kibinadamu. Afisa kutoka wizara ya afya inayoongozwa na Hamas anasema Wapalestina 19 wamefariki dunia kutokana na njaa kwenye ukanda wa Gaza chini ya masaa 24 yaliyopita. Ukisubiri malori ya chakula cha msaada cha Umoja wa Mataifa, walisimamisha mojawapo ya malori na kuchukua unga. Walioshuhudia wanasema waliinua mikono yao hewani majeshi ya Israel yalipoanza kuwafyatulia risasi, ila wakaendelea kufyatua risasi. Ila majeshi ya Israeli yanapinga matukio haya, yanasema vikosi vyake vilihisi tishio mara moja na kufyatua risasi kama onyo. Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, takriban mtu mmoja kati ya watu watatu kwenye ukanda wa Gaza kwa sasa wanasalia bila chakula siku kadhaa. Sarafina Robi, BBC.
Waziri Mkuu wa Japani Shigeru Ishiba amesema hatojiuzuru licha ya kushindwa kwa muungano wake katika uchaguzi wa bunge la juu. Waziri mkuu huyo wa Japani Shigeru amesisitiza kuwa ataendelea kushikilia wadhifa wake licha ya kushindwa katika uchaguzi wa baraza la juu la bunge. Zaidi na Victor Kenani.
Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, Shigeru alisema kuwa Japan inahitaji utulivu wa kisiasa ili kukabiliana na matatizo ya kiuchumi yakiwemo mazungumzo magumu ya ushuru na Marekani yanayopaswa kukamilika kabla ya Agosti mosi. Ishiba alisema hatapanua muungano wake wa sasa, lakini anatarajia kushirikiana na vyama vingine kushughulikia changamoto kama vile ongezeko la bei ya bidhaa. Muungano wa serikali ulikuwa tayari umeshapoteza udhibiti wa bunge lenye nguvu zaidi tangu mwezi Oktoba mwaka jana. Licha ya kushindwa kwa muungano wake katika uchaguzi wa Jumapili, Ishiba alishikilia madaraka Jumatatu akisema matokeo hayo yalikuwa ya kusikitisha sana, huku ushuru mpya kutoka Marekani ukitarajiwa kuanza kutekelezwa hivi karibuni. Katika uchaguzi huo, chama cha Liberal Democratic LDP cha Ishiba na mshirika wake Komeito kilikosa viti vitatu ili kufikia wingi wa katika bunge la juu. Wapiga kura waliokasirishwa na mfumuko wa bei waliamua kuunga mkono vyama vingine, hasa chama cha mrengo wa kulia Sanseito ambacho kilipata umaarufu kwa sera zake za kupinga utandawazi sawa na zile za vyama vya kizalendo duniani. Tangu kupoteza wingi katika bunge la chini miezi michache iliyopita, matokeo mabaya zaidi kwa LDP kwa miaka 15, muungano wa Ishiba umekuwa ukisuasua.
Hata hivyo, alipoulizwa siku ya Jumapili jioni kama angejiuzulu, Ishiba alisema ndiyo, nitaendelea kuhudumu. Aliongeza siku ya Jumatatu kuwa
我が自由民主党、そして与党公明党。
Inasikitisha sana kwamba wenzetu wengi wenye uwezo wamepoteza viti vyao, lakini ni lazima tutimize wajibu wetu kama chama kinachoongoza katika bunge la juu, pamoja na wajibu wetu kwa wananchi wa taifa hili kuzuia siasa kukwama au kuingia katika mtafaruku.
kwa sasa haijulikani ni nani angeweza kuchukua nafasi yake, hasa kwa kuwa serikali inahitaji msaada wa upinzani kupitisha sheria katika mabunge yote mawili. Katika uchaguzi huo, viti 125 kati ya 248 vya bunge la juu viligombewa. Muungano wa LDP na Komeito ulihitaji viti 50, 47 tu, LDP ikiwa na 39 na Komeito 8, hivyo kuwa na jumla ya wabunge 122. Baada ya miaka 5 ya mfumuko wa bei kuwa wa chini au hasi, raia wa Japan sasa wanakabiliwa na ongezeko la bei, hasa baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022. Bei ya mchele imeongezeka mara mbili na kuathiri bajeti nyingi za familia licha ya msaada kutoka kwa serikali. Ushuru wa asilimia 25 kutoka Marekani unaotarajiwa kuwa mosi iwapo hakuna makubaliano ya biashara vinazidisha hali kuwa ngumu. Bidhaa za Japan tayari zinatozwa ushuru wa asilimia 10 huku sekta ya magari inayotoa ajira kwa asilimia 8 ya wafanyakazi ikipigwa na ushuru wa asilimia 25. Jumatatu, mjumbe wa mazungumzo ya ushuru Ryosei Akazawa alielekea Washington, Marekani kwa ziara yake ya 8 katika jaribio la kutatua mzozo huo wa kibiashara kati ya Marekani na Japan.
Na msikilizaji, na tukitoka huko Japan sasa tunafululiza moja kwa moja hadi Kigali kwake Yves Bucyana tupashe habari za michezo.
Naam, beki wa Arsenal Gabriel Magalhaes anaamini msimu huu utakuwa tofauti kwa Arsenal baada ya kukiri wameruhusu mataji kadhaa kuwapita katikati ya vidole katika miaka ya hivi karibuni. Mikel Arteta amebadilisha the Gunners tangu achukue mikoba karibu miaka 6 iliyopita, lakini hawajashinda tuzo kubwa tangu mafanikio ya kombe la FA mnamo mwaka 2020, msimu wake wa kwanza kufundisha. The Gunners wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Premier miaka 3 mfululizo na kupoteza katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la Carabao msimu uliopita kwa washindi Paris Saint-Germain na Newcastle mtawalia. Wakati Arsenal wakianza ziara yao ya kabla ya msimu mpya huko Singapore na Hong Kong, BBC Sport inaangalia mabadiliko ambayo yalihitaji kufanywa ili kujaribu kunyanyua kombe kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Niko naye hapa Phyllis Mwatee. Karibu Phyllis.
Bila shaka sasa Kai Havertz, Bukayo Saka, Martin Odegaard na Gabriel Martinelli wote walikaa nje kwa muda mrefu msimu uliopita, jambo ambalo lilitatiza safu ya ushambuliaji ya Arsenal. Mshambulizi Gabriel Jesus pia alikosa sehemu kubwa ya kampeni kutokana na jeraha la kano la mbele, na huku washambuliaji wengine wanaotambulika wakiwa nje, kiungo Mikel Merino aliishia kucheza kama mshambuliaji wakati wa muda. Merino alifanya vyema akifunga mara 7 katika mechi 28 za Premier League na kufunga mabao muhimu katika ushindi dhidi ya Real Madrid kwenye ligi ya mabingwa, lakini Arteta atataka kuepuka hali kama hiyo msimu huu. Haikuwa mbaya kwa the Gunners bila shaka, kwani majeraha hayo yaliruhusu chipukizi wa akademia Myles Lewis-Skelly na Ethan Nwaneri kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lewis-Skelly ameanza kuichezea England kwa mara ya kwanza na kusaini mkataba mpya wa muda mrefu. Nwaneri anakaribia kufanya hivyo hivyo baada ya kufunga mabao 9 katika mechi 37 alizocheza.
Barabara kabisa. Wakati huo huo, the Gunners ni miongoni mwa timu zilizojiimarisha sana, bado ikiwa na kiu ya kujiimarisha zaidi kwa kumsaka mshambuliaji Gyökeres kutoka Lisbon ya Ureno. Je, hii italeta matumaini ya ubingwa kwa Arsenal baada ya kombe kuwaponyoka kwa misimu kadhaa? Ni swala ambalo nimemuuliza mchambuzi wetu wa soka Abdul Jabbar Romario akiwa mjini Kigali.
Wana mapungufu makubwa hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Wanasaka saini ya mchezaji Victor Gyökeres kutoka Sporting Lisbon. Takwimu zinaonyesha kwamba katika mechi 68 ameweza kufunga magoli 66 katika misimu miwili iliyopita. Huyu bwana ameonyesha umahiri mkubwa hata kwenye Champions League ambapo ameweza kufunga goli 6. Naamini kwamba Arsenal akiweza kumpata Victor Gyökeres atakuwa amelamba dume. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli licha ya kwamba anacheza kwenye ligi sio kubwa, ukiangalia haiko kwenye ligi tano bora barani Ulaya, lakini uwezo wake unaweza kuisaidia Arsenal kuweza kufunga magoli na kuingia kwenye hatua nyingine ambao ni kuchukua Premier League. Kwa jumla ya wachezaji ambao wameleta Martin Zubimendi, huyu amechukua ubingwa wa kombe la Ulaya pamoja na Spain. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kutengeneza nafasi, anaweza kukaba pia anafunga magoli. Ikiwa Arsenal watawaza kumpata huyu Gyökeres, naamini kwamba utakuwa amelamba dume, ataweza kuwasaidia kwa sababu timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini haina washambuliaji ambao wanaweza kuamua matokeo. Akija Gyökeres, naamini kwamba itakuwa ni ujumbe mkubwa wanatuma kwenye timu zingine katika Premier League.
Shukran sana Romario. Hatakiwi Manchester United huku akifutia Barcelona.
Na mshambuliaji Marcus Rashford ameruhusiwa kukamilisha uhamisho wake wa mkopo kutoka Manchester United kwenda Barcelona. Mazungumzo yameendelea kwa kasi tangu ilipoibuka miamba hao wa Uhispania walitaka kumsajili Rashford wiki iliyopita. Sasa Barcelona imekuwa chaguo namba moja la mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 tangu alipotangaza mwezi Disemba kuwa yuko tayari kwa changamoto mpya baada ya kuondolewa na kocha mkuu wa United Ruben Amorim. Sio nje ya swali kwamba Rashford anaweza kujiunga na Barcelona watakapoondoka kwa ziara yao ya kujiandaa na msimu mpya huko Japan na Korea Kusini baadaye wiki hii.
Phyllis, ni kushukuru sana. Makala mengine ya spoti ni hapo kesho. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.